Kwenye red carpet kutoka hapa Kidimbwi kwenye show ya Nandy leo, lakini tuko na Mwarabu Fighter ambaye amefanya kazi nyingi sana na Diamond Platnumz, lakini leo amekuja kumsupport Nandy. Mwarabu Fighter, mambo vipi?
Ase, namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa kabisa yani.
Heli kabisa.
Eh bana, kama unavyoniona na afya ya kutosha, angalia jinsi inavyomwagika majasho namna hii hapa, kutokana na nyinyi wenyewe mmenizunguka kidogo, tumeangalia jitu la afya linamwagika tu majasho muda wote. Kwa hiyo niko vizuri yani.
Sawa, huenda ukatuibia siri kidogo ya Mwarabu Fighter. Why unaweza ku maintain status yako mpaka leo hii haujapotea still kama hivyo waandishi wa habari wakikuona kwenye event, bwana Mwarabu Fighter yule pale. Unahisi nini ambacho unacho unique tofauti na mabodyguard wengine?
Ni unajua muda mwingine mi naona tu ni mipango ya Mungu. Maanake kila mwanadamu ana madhaifu yake, lakini njia ninazopita mimi labda ni Mungu tu ananipitisha huko, kutokana muda wote mimi ni mtu wa kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kile anachokifanya. Yes.
Mimi leo nimepata nafasi ya kukutana na wewe, sikuwahi kufanya interview yoyote na wewe, lakini nimesema ni vizuri tukapata kujua au Watanzania wakapata kujua, kwa sababu ulikuwa kimya sana, haukuwahi kuzungumza chochote kile toka umeachana na Diamond Platnumz mpaka leo hii tumeweza kukutana na wewe. Huenda ukashare idea au ukashare chochote kile na Watanzania, kwa sababu watu wanajiuliza sababu kubwa ya Mwarabu Fighter kuachana na Diamond Platnumz ni nini? Kwa sababu ulikuwa ni mmoja ya wafanyakazi bora zaidi kwa Diamond Platnumz. Shida ilikuwa ni nini, Mwarabu?
Kiukweli hamna shida tu, kila kitu ni wakati. Ilifika wakati na mimi nijitafute, ndio maana najitafuta mpaka leo nipo hapa nilipo, kwa sababu Diamond alinipa njia na mimi nikaiona ile njia ni fursa mimi kwenda mbele, na mpaka sasa hivi unavyoona hapa niliposimama, sijasimama kwa bahati mbaya. Kampuni yangu ndio inafanya kazi hapa Kidimbwi miaka yote. Hao unaona hiyo Jangwa Risk Security ni kampuni yangu mimi. Kwa hiyo Diamond alinipitisha pale nilipopita, na mimi nikaona kabisa hapa siwezi kusimama hapa nilipo, lazima nifike mbele. Nafikaje mbele? Lazima nitoke kwake nianze kujikongoja Mwarabu Fighter. Leo naniita Mwarabu, lakini Mwarabu Fighter ndio jina langu kubwa, lakini nipo ndani ya kimvuli cha kampuni ya Jangwa Risk ambayo ndio kampuni yangu mimi. Yes.
Okay, hapo hapo umesema kwamba Diamond alikufikisha pale ulikofika na ulikuwa unaenda kujitafutia kitu chako kipya. Mimi nataka nifahamu malipo ambayo Diamond alikuwa anakupa Mwarabu Fighter, unahisi alikuwa kutoshelezi ukaona kwamba lazima uongeze kipato chako sehemu nyingine, au labda huenda ulihisi kwa Diamond Platnumz kuna uzio fulani hivi ambao umekubana sana, kwa hiyo ulikuwa unataka upate uhuru wa kwenda kufanya makubwa zaidi ambao sasa hivi tunaona una watu wako pale?
Kama niliweza kufanya naye kazi zaidi ya miaka 5 kwa stahiki ya malipo ambayo nilikuwa nayapata yale, kiukweli malipo ambayo yalikuwa sahihi kwa upande wangu mimi, ila tu ilifikia muda na mimi nikajitafuta kama nilivyokuambia, kwa sababu sio kitu rahisi, kwa sababu hata nilipotoka kwake mpaka leo nilipofika hapa
Hebu tuwashie taa mwanangu. Yeah.
kwa sababu hata nilipotoka kwake mpaka leo nilipofika hapa ilikuwa sio kitu rahisi kwa malipo ambayo nilikuwa nayapata pale na nilivyoacha kazi kwenda kujitafuta, ina maana nilikuwa niko zero kabisa. Lakini kwa upande wa Mungu na mimi mwenyewe jinsi nilivyoweza kupambana, leo namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kusimama hapa nilipo, kuitoa familia yangu kwenye zero na kuileta kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo sio rahisi.
Huenda ni kauli ngumu sana ulioitumia kwamba umeitoa familia yako kwenye zero wakati ulikuwa unafanya kazi na msanii mkubwa kama Diamond Platnumz. Ukimwambia mtu kwamba familia ya Mwarabu Fighter ilikuwa kwenye zero, sasa hivi iko kwenye sehemu fulani ya kujipata, watu wanajiuliza hivi Diamond kweli mfanyakazi wake anaweza akawa kwenye zero? Hebu tuweke sawa hii kauli kidogo.
Ndio maana nimekuambia, kwa sababu mimi nimefanya kazi na msanii na yeye alinikubali, na kunikubali kwake ndio kuweza kunifikisha hapa nilipo leo. Kwa kuongelea zero, sio kwa sababu zero nilikuwa sipati hela, na nisingekuwa sipati hela nisingeweza kufanya naye kazi miaka yote hiyo. Sema tu nilikuwa napata changu kinastahili kwa wakati ule, na ndio maana nikaona kabisa ili niweze kujiongeza lazima nifike mbele, lazima nitoke hapa nikapambane zaidi. Ni hivyo tu yani.
Mwarabu, turejee kwenye hili hapa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mmeheshimisha sana bodyguard Tanzania kwa maana namna unavyofanya kazi. Mtu akikuona hivi anakuheshimu. Pongeze kwenye hili hapo. Majuzi kati hapa kuna skendo ambazo zilikuwa zinaibuka, wanasema kwamba bodyguard Tanzania wanachukua kama cheap sana. Ni msanii akihitaji bodyguard 20,000, 10,000 anaweza akapata. Na nakumbuka kuna clip moja ilisambaa pia Mwijaku akiwa anawafokea mabodyguard, kuibuka mpaka kesi, kuna chama fulani kikiibuka kaanza kusemea kuhusu hiyo kitu. Sikusikia kutoa kauli yako wewe. Bodyguard unaiona Tanzania ina heshima kama vile ambavyo unaona umepigana kwa muda mrefu?
Ni taratibu tu za watu wengine. Unajua kuna mwingine anatokea huko alipo ameinua vyuma na kujiona kabisa mimi nina mwili mkubwa naweza kwenda kupambana huko. Kwa hiyo alipotokea huko huwezi jua akatokea kwa salipi, Lakini kutokana tayari kashatengeneza mwili ambao unaweza kusababisha na yeye kuona mwili huu leo inaweza nikahitajika na mtu na nikapata fedha. Kwa hiyo haijalishi. Unaweza ukakuta kiwango cha fedha hiyo ndio kinaweza kikamweka yeye pale alipo. Ila kwa upande wangu mimi nimeweza kujitengenezea value yangu na kuweza kutengeneza kampuni. Kwa hiyo mtu akija anakuja kikampuni na tunapatana vizuri kwa kuweza kuandikishana maandishi mazuri na kuweza kufanya naye kazi. Kwa hiyo utaratibu tu unakuwa kama unapotoshwa. Mimi kama mtu ananifuata tu from nowhere, bwana Mwarabu, mimi nakuhitaji labda siku tatu. Sawa, katika siku tatu nitakulipa shilingi elfu, kila siku nitakulipa 50,000 50. Mmekubaliana tu kikawaida hivyo. Ndio maana mtu anakuona cheap, lakini kama mtu anakufuata ofisini au anakuambia bwana mimi nahitaji kufanya kazi na wewe, naomba basi njoo sehemu fulani tukutane, tupeane contract zangu. Kwa hiyo unavyo tayari mlikuwa mmekubaliana hapo katika makubaliano ambayo ya maandishi, ni rahisi na wewe ukajikuta unapata kile ambacho kinachowezekana kwa wakati huo. Lakini mtu katoka huko kashatengeneza mwili wake wa vyuma na anaona kabisa mimi kwa sasa hivi kama nilikuwa tu mtaani tu kama fundi ujenzi au namsaidia fundi napewa 5,000, leo hii mimi nikipewa 20,000 inanitosha. Kwa hiyo wale msiwalaumu, bado ni kazi. Kwa hiyo mimi simlaumu mtu kwenye shughuli hii au niweze kumuona bouncer nikaanza kumuongelea mbovu, kwa sababu sisi wenyewe tumetokea huko huko. Mimi nimetokea mtaani na ndio maana mimi nilitokea mtaani nikakamatwa na msanii mkubwa nikaweza kufanya naye kazi. Katika kufanya naye kazi tulipatana tu, hatujaanda, hatuna contract wala nini. Ushanielewa bwana? Katika makubaliano tukakubaliana tu bwana, mimi nitakulipa kwa mwezi hiki. Nikafanya kazi kwa muda huo, nikajivuta, kila nikiangalia nikaona maisha yaendi, nikaona na mimi sasa nijiongeze niende mbele. Kwa hivyo vitu vinawezekana. Unaanzia kuna uchipu, lakini kila siku akili inazidi kukua, unazidi kuwa mkubwa, unazidi kujiongeza na utaenda kuwa mbele. Hamna mtu alianzia tu juu. Kwa hiyo hiyo 20 30 wanaolipwa hao wanaolipwa, anaona kwa muda ule inafaa kulipwa hivyo. Kwa hiyo tusiongelee mabaya. Kwa hiyo mimi naona tu ni sahihi, siwezi kuliongelea vibaya kwenye hilo.
Okay, Mwarabu Fighter mwaka 2018 Diamond Platnumz alitoa ngoma yake Inama, akakutaja kwamba Mwarabu ndo aliyesababisha nani, wewe ndo ulisababisha Harmonize kuondoka. Wewe uli nani uliondoka kwa sababu ya Harmonize kwenye lebo ya WCB kama bodyguard. Hii hebu clear, ni kweli wewe ndio ulikuwa sababu ya kuondoka pale na Harmonize kubaki?
Mimi siwezi kuliongelea hilo kwa sababu naamini kabisa kwenye life, kwenye haya maisha kila mtu ana ndoto zake za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maana Harmonize kama angeendelea kubaki pale alipo leo tusingemuona Harmonize wa leo ambaye anaweka ushindani tena na Diamond. Kwa hiyo zile zilikuwa ni ndoto tu ambazo za kusema mimi nikitoka hapa lazima niende mbele. Kwa hiyo kaamua kwenda mbele. Kama nimeweza kumsababisha mimi, mbona hajanipatia nusu ya kipato chake alipofika pale alipo leo?
Wengine wakasema kwamba ulitoka kimapenzi na Sara. Hii ipo vipi?
Hivyo hizo ni propaganda tu, ni watu tu wanaamua kutengeneza vitu ili wanaamini kabisa mtu tukimtengenezea kitu kama hichi anaweza asende mbele, kumbe hajui kumbe kuna Mungu. Unaweza ukaongea hichi afu Mungu akazidi kukuinua kwenda mbele zaidi. Tuko hivyo.
Na mara mwisho kuwasiliana
Sikuoni ukifanya kazi na Harmonize. Sikuoni ukifanya kazi.
Harmonize ana timu yake, timu yake ipo kina Mudi, lakini Mudi ni moja ya kijana wangu, ana respect kubwa sana na naamini kabisa pale alipo yuko sehemu sahihi, na ndio maana hata ninapokutana nao ni watu ambao wananiheshimu. Ukiangalia Harmonize mwenyewe ananiheshimu sawa bana, pamoja na ile crew nzima aliyofuatana nayo, walinzi pamoja na watu wengine wote wanani respect kama brother.
Mnazungumza lakini wewe na Harmonize mara mwisho kwa nini?
Tunaongea, tunakutana mara nyingi sana. Sisi mimi ni mtu wa kukesha, mara nyingi mimi mtu wa kukesha kwa sababu kampuni yangu asilimia kubwa sana nafanya sana kazi club.
Kwa nini mara mwisho?
Yes.
kukutana na Diamond Platnumz ilikuwa lini? Kuwasiliana nini familia
Sikumbuki, lakini mawasiliano ya kifamilia hatuna kwa sababu sasa hivi kila mtu yuko mbio sana. Si unajua maisha ni speed bro.
na ukaribu wako na Onesmo upo vipi?
Mimi sina ukaribu na Onesmo.
Kwa nini? Maana wote ni mabodyguard.
Hapana. Ukiongea hivyo ni kitu ambacho hakiko sahihi. Ni kijana tu ambaye mwenye heshima zake na mimi namheshimu, lakini sio mtu wa karibu yangu.
Kuna vitu gani ambavyo unahisi kwa Onesmo labda jinsi anavyomgadi Diamond Platnumz ni tofauti na wewe kipindi unamgadi?
Mimi nadhani tu ni mambo ya ki science kwa sababu kila kitu kina enzi zake. Sehemu nilipopita mimi na nilipoishia, yule bwana mdogo nadhani kwa namna moja Kuna vitu ameangalia na yeye akaongeza ubunifu. Kwa hiyo mimi nadhani yuko sahihi kwa wakati huu.
Kwa wewe kwa sasa hivi kwa wasanii ambao wana kwa mabodyguard ambao wana gadi wasanii, kwa kwako nani ambaye ni namba moja kwa kweli?
Mimi sina namba moja kwa sababu unapoongea fighter Mwarabu kama Mwarabu, lakini Mwarabu yuko chini ya kimvuli cha Jungle Alice ambayo ndo kampuni yangu mimi. Kwa hiyo sina namba moja. Mimi ni muda tu mtu ambaye anakuja ofisini kwangu ananiambia bwana, mimi nahitaji labda vijana watatu, wanne, watano, lakini mwingine anakuambia bwana, mimi sihitaji kijana yeyote, mimi nataka niwe na wewe. Kama sometimes ukiona ruti zangu na misafiri, niko sehemu fulani, nakuwa nipo na matajiri, nafanya nao kazi kama kawaida, hakika nahitaji mimi. Kwa hiyo nikimpa nani zangu zile na akizikubali, basi tunafanya kazi. Kwa hiyo sina namba moja.
Okay.
Mimi bado nipo kazini na kama unavyoniona hivi.
Onesmo na Mudi Mnyama, kwa kweli unamchagua nani?
Kiukweli sina wa kumchagua, lakini naona ni vijana tu ambao wako kwenye respect na wapo kwenye interest yangu mimi na wanafanya vizuri kwa pamoja kutokana na uwezo waliokuwa nao.
Mwarabu Fighter, sisi tunashukuru kwa time yako brother. Nasema asante sana.
Ase, na mimi nawashukuru sana. Pamoja.